Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji ambaye unafuatilia mafundisho yetu na umekuwa ukifuatilia mafundisho kwa muda mrefu sana kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo, Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninafahamu ya kwamba una mambo mengi sana ambayo ungeweza kuyafanya, lakini kwa namna ya pekee sana umeamua kufuatilia mafundisho kupitia channel hii ya Mikono ya Kristo. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Leo ina somo fulani linaweza kuwa fupi lakini lenye tafakari ya muhimu sana katika maisha yako. Somo hili nimeliweka katika mfumo wa swali. Unamjua mtu mwenye nguvu kwenye maisha yako? Unamjua mtu mwenye nguvu kwenye maisha yako? Kwa nini nimekuja na somo hili? Nimekuja na somo hili kwa sababu kuna watu hawawajui watu wenye nguvu kwenye maisha yao. Alafu kuna watu wanawajua watu wenye nguvu kwenye maisha yao. Sasa huyu mtu mwenye nguvu, kwa nini ningependa umfahamu sana mtu mwenye nguvu kwenye maisha yako ni nani? Sababu kuu ni moja. Huyu mtu mwenye nguvu inawezekana unamjua ama inawezekana haumjui, lakini ndiye ambaye anaendesha maisha yako kwa kiasi kikubwa sana. Mtu mwenye nguvu. Sasa nguvu yake ikiwa kinzani, maana yake ni kwamba wewe maisha yako mengi yatakuwa kwenye ukinzani, yatakuwa kwenye uovu zaidi, kwa sababu anayeendesha maisha yako huyo mtu mwenye nguvu yupo huko. Lakini mtu mwenye nguvu akiwa ambaye ni mtu ambaye mwenye kumcha Mungu, mwenye kumjua Mungu, mwenye kupita kwenye njia ambazo zinampendeza Mungu, basi hata wewe pia utakuwa unapita humo humo, kwa kutaka ama kwa kutokutaka, kwa kujua ama kwa kutokujua. Na ndio maana somo linauliza swali, unamjua mtu mwenye nguvu kwenye maisha yako? Sasa mtu mwenye nguvu ni nani? Tafakari, mtu mwenye nguvu ni nani? Yaani ni mtu gani ana nguvu kwenye maisha yangu? Mtu mwenye nguvu kwenye maisha yako ni yule ambaye anaweza akakushauri au akafanya jambo bila kukushauri wewe ukamwiga. Tunaelewana vizuri hapo? Mtu mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kufanya jambo wewe unaweza ukawa hukuwa na mpango nalo, ila kwa sababu ana nguvu anafanya lile jambo, wewe unamwiga. Au anaweza kukushauri jambo ukalifanya. Kuna msemo mmoja unasema, ukitaka kuikemea dhambi, kukemea dhambi peke yake hakutoshi. Yaani unaposema ninakemea dhambi, ni kweli, ni jambo zuri kabisa, lakini hapatoshi. Kwa nini? Unaweza ukaikataa zinaa ama ukakataa wizi ama ukakataa masengenyo, alafu marafiki zako wanasengenya. Maana yake ni nini? Na wewe utakuwa unaendelea kusengenya kwa sababu marafiki zako wameshindwa kuwazuia, na ndio watu wako wa karibu ambao upo nao kwa muda mrefu. Sasa wewe ni mtumishi, upo na watumishi wenzako, wewe unakataa kusengenya, alafu watumishi unaofanya nao kazi wanasengenya na unawaona. Hao ni watu wenye nguvu. Unasema mimi sitaki kunywa pombe, lakini watu wako ambao wanaweza wakasema vitu ukawasikiliza, au wanaweza kufanya vile vitu vibaya ukaviona na ukavifanya, umeshindwa kwa control. Tunasema hao ni watu wenye nguvu. Sasa wewe mtu mwenye nguvu ni nani? Kwa nini nataka kuongea kwa habari hii ya mtu mwenye nguvu? Maana yake ni hii: maisha hayo unayoishi, inawezekana kabisa sehemu kubwa ya maisha yako yametokana na huyo mtu mwenye nguvu, aidha kwa kumuona au kwa kusikiliza ushauri wake.
Inawezekana umeoa au umeolewa kwa sababu mtu mwenye nguvu alikushauri au ulifuata njia zake. Huyo ni mtu mwenye nguvu. Sasa kama ni mtu, kama ni watu, mimi sijui nani alikusababisha kukuingiza kwenye msukumo fulani. Kuna watu mliacha kusali kabisa, halafu akatokea mtu mwenye nguvu akakushawishi ukarudi kwenye kusali. Unaona mtu mwenye nguvu alivyokuwa hatari. Yaani kanisa ulilitupa mbali, maisha ukayaona ya duniani ya anasa ndiyo yanafaa. Akatokea mtu mmoja tu mwenye nguvu akakwambia hiki unachokifanya sio kitu sahihi, mrejee Mungu. Na ukaanza kwenda kanisani kwa sababu tu yule mtu mwenye nguvu alisema. Sasa kuna watu hata mavazi mnayoyavaa sio mavazi ambayo nyinyi mlikuwa mnayapenda. Mlikuwa na aina yenu ya mavazi ambayo yalikuwa mazuri kabisa, yanampendeza Mungu, mazuri tu, mavazi ya heshima. Akatokea mtu mwenye nguvu akavaa mavazi yasiyo ya heshima, akawa anavaa mavazi ya kikahaba. Kwa sababu ni mtu mwenye nguvu kwenye maisha yako, ukaanza kumuiga huyo kuvaa mavazi ya kikahaba. Haleluya. Sasa wewe unatakiwa umfahamu mtu mwenye nguvu ni nani, ili ujue ya kwamba pengine unapita kwenye maisha fulani ambayo sio mazuri, ambayo hayampendezi Mungu, ambayo uchumi wake ni mbovu, mahangaiko, kwa sababu moja tu, mtu mwenye nguvu amekufikisha hapo. Kuna watu makahaba sasa hivi tunavyoongea, mtu mwenye nguvu aliwashawishi. Kuna watu wanavuta bangi kwa sababu mtu mwenye nguvu alishawishi kwa kusikia ama kwa kuona. Mtu mwenye nguvu. Kuna mahali wewe upo sasa hivi unaishi, umejenga mji na unateseka hapo ulipo. Haukujenga kwa akili yako, haukuweza kutafakari kwa akili yako, bali mtu mwenye nguvu alikushawishi. Kuna watu mmetapeliwa vitu vyenu, mali zenu. Kwa sababu gani? Mtu mwenye nguvu. Yaani wewe binafsi ulikuwa unajishauri, unasema hivi kweli hii nitafanikiwa? Alafu mtu mwenye nguvu akakwambia fanya tu utafanikiwa. Sasa nguvu yako ikapotea, yule mwenye nguvu aliposema tu ukafanya. Mtu mwenye nguvu. Huyo mtu mwenye nguvu anayeendesha maisha yako ni nani? Hatari sana, lakini ni mzuri sana. Inategemea tu una mtu gani mwenye nguvu. Yupo mtu anasaidiwa na mtu mwenye nguvu kwa kumuona tu. Yaani mtu mwenye nguvu inawezekana hata asiwe rafiki yako, inawezekana hata hakujui, lakini anazo nguvu katika maisha yako. Wangapi wanaona tu kwenye video, kwenye runinga, kwenye simu zao, kwenye mitandao, wanaona tu mtu fulani wanayempenda, wanamuona tu, alafu wanamuiga, iwe kwa matendo yaliyo mazuri au kwa matendo yaliyo mabaya. Wangapi? Mtu mwenye nguvu. Ndio maana nikatafakari nikasema ni vema nikufundishe somo hili ili uweze kujitafakari hapo ulipo. Mtu mwenye nguvu yupi aliyesababisha ukafika hapo? Huyu mtu mwenye nguvu anakuaga na nguvu ya ushawishi, tunaita karama ya ushawishi. Yaani hata kama kile kitu pengine wewe ulikuwa hutaki ukifanya, akikwambia tu utafanya. Sasa akikwambia jambo baya ujue utalifanya, na akikwambia jambo jema ujue utalifanya. Kwa hiyo tafakari, mtu mwenye nguvu huyu anaendesha maisha yako ni nani? Na ukishamjua, maanake unaweza kuwa ulikuwa humjui, lakini kwa tafakari ya somo hili ukasema kumbe bwana mimi maisha yangu yote namtazamaga fulani. Huyu akifanya na mimi nafanya, huyu akisema mimi nasikiliza. Ndio maana tunasema kuna watu wengi ndoa zao zimeharibika sio kwa sababu yao, marafiki. Sasa sio marafiki tu, marafiki wanaweza kuwa wengi. Yupo rafiki mwenye nguvu ambaye akikwambia jambo utalifanya. Huyo tunaita mtu mwenye nguvu. Anaweza kuwa jirani yako, anaweza kuwa ndugu yako, anaweza kuwa mtu usiyemfahamu kama nilivyosema, ila akawa anaongea tu mahali fulani kwenye mitandao, kumbe wewe unamfuatilia, yeye hata hakujui. Unafuatilia maisha yake na unaishi maisha yake. Wapo watu Ndoa anakwambia zimebomoka kabisa. Wanatamani kuchinjana, wanatamani kugawana mali, labda watoto tu au labda mambo ya kisheria ndio yanawabana, lakini ndoa imefarakanika kabisa. Faraka imeingia kwenye ndoa. Nini chanzo? Mtu mwenye nguvu. Je, mtu mwenye nguvu kwenye maisha yako ni nani? Tafakari. Kama mtu mwenye nguvu anakupitisha katika njia iliyo sahihi, mng'ang'anie. Lakini kama mtu mwenye nguvu anakupeleka kwenye njia ambayo haistahili, jitahidi kutafuta msaada ambao utakusaidia kukuondoa hapo, kwa sababu hilo ni shimo tayari. Iwe kazini, iwe shambani, iwe sokoni, iwe nyumbani, mahali popote ulipo, yupo mtu ana nguvu, yupo mtu. Maana wanadamu tumekuwa na tabia ambayo tunayo, kila mwanadamu anayo. Jambo linapokushinda unatafuta msaada. Tunafahamu ya kwamba mtu mwenye nguvu ndiye, kama nilivyosema, ndiye mwenye kuendesha maisha yako, lakini ndio maana tunasema tumtegemee Mungu. Solution ya kwanza kabisa, lazima kumtegemea Mungu. Changamoto ni hii. Wapo watu wenye nguvu wanaojifanya wanamtegemea Mungu, na wewe unamtegemea Mungu, halafu wakakushauri vibaya. Kwa pia hapa kunatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu sio kila mtu mwenye nguvu ataonekana katika taswira ya uovu kila wakati. Kuna wengine wapo makanisani, washauri wazuri sana. Nitakupa mkasa mmoja katika maombi na maombezi tunapofanya humu mitandaoni na sehemu nyingine. Yupo mtu alinihadisia jambo. Hakuwa mcha Mungu sana, akapata rafiki yake, alikuwa mwanamke, na hizi kesi za wanawake zinakuwa zinawagharimu sana. Akampeleka kwenye maombi, yani akamfundisha kuwa na tabia ya kwenda kwenye maombi. Jambo zuri kabisa, zuri kabisa. Mama yule akaanza kwenda kwenye maombi, na alikuwa na bidii zaidi kuliko hata yule aliyempeleka kwenye maombi. Tazama hii kitu jinsi kilivyo. Wakati fulani mama huyu alikuwa na nyumba, yani huyu mama aliyemchukua rafiki yake kumpeleka kwenye maombi, huyu rafiki alikuwa anatafuta nyumba ya kuishi. Yule mama alikuwa anayo nyumba, akamwambia nyumba yangu hii hapa, naweza nikakupangisha. Akampangisha, wakawa wanaishi vizuri. Miaka imeenda, takribani miaka 6 ilifika katika nyumba hiyo. Kwa hiyo anaishi vizuri, akiwa anaenda kwenye maombi, anarudi, anaenda, anarudi. Nini hapo tunazungumzia? Maombi. Yaani mama huyu mwenye nyumba kamchukua rafiki wake, anamwambia uwe na tabia ya kwenda kwenye maombi kanisani. Je, ni jambo baya? Sasa ngoja nikuambie kilichotokea. Siku fulani mama huyu alikutana na muombezi mwingine. Katika ile hulka ama tabia aliyokuwa amejengewa ya kupenda kuombewa kila wakati, basi yule mtumishi mwingine akaanza kumwombea. Wakaomba, wakaomba, akawa na tabia ya kuombewa na huyo mtumishi. Katika maombi ikaonekana huyu mama, yani kuna vitu vinatoka kwenye mwili wake. Vitu kama nyoka, kama vitu vilikuwa vinatembea, vinatoka katika ulimwengu wa roho, vinaonekana vinatoka, vinatoka, vinatoka. Sasa mtumishi akamwambia, mbona naona vitu vingi vinatoka kwenye mwili wako, mbona si hali ya kawaida? Na wewe umekuwa ni mtu ambaye ukienda kwenye maombi mara kwa mara. Akasema mimi sijui. Na kweli mama watu walikuwa hajui. Wakaendelea kuomba. Baadaye akamwambia, kwenye nyumba yako utafukuzwa. Unaelewa vizuri hapo? Kwenye nyumba yako utafanya nini? Utafukuzwa. Akamuuliza kwa nini? Akasema ninavyoomba naona. Akasema mbona kodi yangu haijaisha? Akasema kodi yako utamalizia, lakini hatokubali ulipie kodi nyingine. Atakufukuza. Sasa hela nitapata wapi? Akamwambia utapata hela. Mungu atakusaidia, utapata hela. Maombi yakaendelea, moto ukaendelea. Bwana we, yule mama ambaye ndiye mwenye nyumba Ambaye ndiye alikuwa anamshauri aende kwenye maombi, akaanza kupiga kelele, anadai funguo za nyumba yake wakati mkataba hujaisha. Niletee funguo na kwenye nyumba yangu sikutaki tena, sitaki kukaa kwenye nyumba yangu. Nini kilitokea? Mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu ndiye alimpeleka kwenye maombi. Akaanza kutafuta Mungu, kumtafuta Mungu kanisani. Lakini kama unavyojua, mimi nikikuelekeza labda na kuna mahali naabudu, nitakwambia nenda kaabudu sehemu fulani. Na yule mama alimwambia wewe unaabudu hapa, kumbe mahali alipompeleka kuabudu hapa kwa mahali sahihi, na alikuwa anamwangamiza akiwa anajua. Mungu akamtetea, akapata mtumishi mwingine. Katika kuomba vitu vingi vikafunguliwa. Yule mama akawa amefunguliwa mambo mengi. Kumbe yule mtu mwenye nguvu alikuwa anamtumia katika ulimwengu wa roho bila yeye mwenyewe kujua. Sasa tazama jinsi ilivyo. Unafikiri ni jambo la kawaida? Mtu anakuambia twende kanisani, twende kwenye maombi, kaa kwenye nyumba yangu. Tena sio bure, unapanga. Unahangaika nyumba hii hapa, kaa nyumba yangu, utalipia tu kodi. Na akawa analipa kodi. Kumbe alikuwa anafanya nini? Anamwangamiza. Nani? Mtu mwenye nguvu. Ndio alimsikiliza, ndio alikuwa anampeleka kanisani na mambo mengine yote ya kiroho alikuwa anamhudumia. Lakini alikuwa mtu ambaye siye sahihi. Je, wewe mtu mwenye nguvu katika maisha yako ni yupi? Tafakari. Kwa nini utafakari? Ukiona kabisa kwamba mtu mwenye nguvu ndiye anayekuangamiza, jitahidi. Jitahidi kutafuta njia ya kuachana na mtu huyo. Jitahidi kutafuta namna ya kuachana na mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu atazidi kukuangamiza, atakupoteza, atakupotosha na utaangamia kweli. Amina. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia fundisho hili. Nina imani kabisa kuna kitu fulani unaweza kawa umepata. Kama si wewe, yupo mwingine na yupo mwingine na yupo mwingine, kwamba na yeye anasema kumbe nahangaika hapa, inawezekana huyu anayenishauri mimi, ambaye ninamwamini sana, ambaye ninampenda sana, mtu mwenye nguvu katika maisha yangu, yani akinishauri kitu nasikiliza, ananiangamiza. Kwa hiyo utachukua hatua. Kama si wewe, mwingine. Namba za simu ziko hapo kwenye screen yako kama zinavyoonekana. Unaweza ukatupigia. Ukiwa unapiga simu kutoka nje ya nchi, Kongo, Kinshasa, Botswana, South Africa, Kenya, Uganda, Malawi, Amerika, kokote ulipo, ondoa hiyo sifuri, andika alama ya kujumlisha 255, alafu utaweka namba zinazoendelea. Kuna namba moja inapatikana kwenye WhatsApp hapo, tupigie kwa njia ya WhatsApp. Pengine kutupigia kwa simu ya kawaida ni gharama, basi tumia WhatsApp, basi nasi tutapata simu yako, tutakuhudumia kadiri vile Mungu atakavyopenda kukuhudumia kupitia Roho wake Mtakatifu. Mungu hana umbali. Mungu hana umbali. Popote ulipo, Mungu akitaka kukuhudumia atakuhudumia na atakufikia katika jina la Yesu Kristo. Wala usione tabu, wala usione tabu, wala usione tabu ukafikiri kwamba itawezekana kweli. Hapana, Mungu anaweza. Hakuna kinachoshindikana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Yesu yote anaweza. Usisite kutufuatilia. Wewe ambaye bado hujasubscribe, basi ninakusii subscribe kwenye channel yetu ya Mikono ya Kristo hapo. Waalike wengine pia wa subscribe kwenye channel yetu, lakini unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok kwa jina hilo hilo la Mikono ya Kristo. Lakini tunayo habari njema, tutakuwa tunakwenda live kila Jumapili tunawatangazia, tutakuwa tunakwenda live kila Jumapili. Majira yatakuwa ni saa 8:30 mpaka saa 9:30. Tutakuwa tuna mafundisho na pia tutakuwa tuna maombi na maombezi. Kwa hiyo inawezekana una magonjwa, unawezekana una shida mbalimbali, basi usisite kuweka ratiba yako vizuri. Jumapili tutaanza kwenda live ili kuanza kuombea watu moja kwa moja popote walipo. Mungu akubariki. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya timu nzima ya Mikono ya Kristo tunasema Mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Bye bye.